Zimepita mechi takribani 5 kwa mwamba JOSEPH Guede pasipo goli lolote, pasipo asisti, akiwa na uzi wa Young Africans toka kusajiliwa katika kipindi cha dirisha dogo. HANS RAFAEL, mchambuzi wa soka la Tanzania, anasema Andriy Shevchenko akiwa na AC Milan alitikisa sana, tena alifunga mabao kama chizi. Imagine huyu mwamba alifunga goli 127 kwenye mechi 208, lakini baada ya kusajiliwa na Chelsea alifanikiwa kufunga goli 9 pekee, tena kwa masimango makubwa sana. Je, ni sahihi kusema Chelsea walipigwa kwa mchezaji wa daraja lile? Je, nani anamkumbuka Radamel Falcao Garcia, mshambuliaji ambaye alifunga zaidi ya goli 70 akiwa na FC Porto, akafunga zaidi ya goli 120 akiwa na Atletico Madrid na Monaco, lakini ghafla alienda kufunga goli 4 akiwa na Manchester United, kisha akafunga goli 1 akiwa na Chelsea. Je, sahihi kusema Manchester United na Chelsea walipigwa kwa mchezaji wa daraja lile? Sometimes magoli yanakataa, kila kitu kinakwenda tofauti. Wengine wanahitaji muda wa kuzoea mazingira ili waingie kwenye mfumo, lakini daraja lao linabaki pale pale. Kwa daraja la JOSEPH Guede huwezi kusema Young Africans wamepigwa. Huyu jamaa akacheza zaidi ya mechi 90 akiwa na bingwa wa Morocco FAR Rabat. Tuna uhakika huyu ni mchezaji mbaya au ndio yale yale ya kuanza kusema Simba amepigwa kwa Ayoub Lakred kisha baadaye akaja kutuziba midomo? Niliwaambia watu kuwa mchezaji hawezi kudaka mechi 112 akiwa FAR Rabat halafu akaja kuwa mbovu akiwa Simba Sports. Ayubu ni kipa mzuri, apewe muda. Hii leo kila mtu anakumbuka maneno yangu. At the time nilionekana chizi. Narudia tena, JOSEPH Guede sio mshambuliaji mbaya, sema anakosa fitness level na confidence, kwani amekuwa nje kwa muda mrefu. Kwa sasa anahitaji goli moja ili kurudisha imani yake, kisha magoli mengine yatakuja. Naliogopa sana neno lile wamepigwa. Hakika JOSEPH Guede ni usajili mzuri ndani ya Young Africans. Tazama anavyo link kati ya viungo wachezeshaji wa timu. Tazama namna ambavyo anatengeneza nafasi kwa Young Africans kupata ushindi. Ni mchezaji ambaye anakuja kuwa tishio kwenye kikosi cha Young Africa. Ni mchezaji ambaye atakapo gain confidence na fitness level kama alivyoanza Pacome Zouzoua, anakwenda kuwa hatari katika ligi kuu ya NBC, lakini pia hata kwenye mashindano ya kimataifa, iwapo Young Africans watafanikiwa kumuondosha CR Belouizdad na Al Ahly kwenye mechi zao mbili zilizosalia, wakavuna alama 4 ambazo zitawafanya wasonge mbele zaidi kwenye michuano ya CAF Champions League, bila kusahau ya kwamba NBC raundi ya pili Young Africans wanaotaka ubingwa wakiwa wamecheza mechi 16 wamevuna alama 43, top of the table msimu wa 2023 2024. JOSEPH Guede ni swala la muda tu, na ataanza vyema kufumania nyavu vilivyo, na ataanza vyema kuwaziba na kuwashangaza wengi ambao hawaamini katika kiwango.